Hali gani ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Meza ya Funzo, kipindi ambacho kinajadili mambo tofauti tofauti ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Meza ya Funzo leo nimepata bahati ya kuwepo hapa na Dr. Ezekiel Kyogo, mwandishi wa kitabu cha Fadhila ya Mfadhiliwa. Baada ya kupata bahati hii ya kukisoma hiki kitabu, nikasema hapana, itakuwa busara zaidi leo nionane na Dr. Ezekiel Kyogo ili niweze kujua kiundani kwa nini Fadhila ya Mfadhiliwa na si vinginevyo, kwani namjua Dr. Ezekiel Kyogo kama mtaalamu wa mambo ya usalama na mwanasheria. Hapa yupo jirani Dr. Ezekiel Kyogo, naomba tumkaribishe atueleze kwa nini Fadhila ya Mfadhiliwa na si vinginevyo. Karibu Dr. Ezekiel.
Asante sana Bwana Isa.
Naam.
Mimi nashukuru kama nilivyotambulishwa, najua kwa sababu naongea na umma kwamba mimi ni mwandishi wa kitabu hiki cha Fadhila ya Mfadhiliwa.
Naam.
Na ni kweli mimi ni mwanausalama, lakini ni mtaalamu kwenye masuala, ni mtaaluma kwenye mambo ya sheria, lakini mbobezi kwenye mambo ya jamii, pia masuala ya uongozi. Lakini pamoja na yote hayo, nilikuwa natafuta sana namna ya kuifikia jamii, nikaona nitumie kuandika kitabu hiki cha Fadhila Mfadhiliwa.
Ndio.
Nimewalenga sana wanafunzi wa kidato cha tatu na cha nne, kwa sababu ndio tunaandaa vijana kwenda kwenye majukumu na tunaandaa jamii bora. Nikaona tuanzie hapo kupata maarifa haya. Lakini kitabu hiki kinamfaa mtu yoyote yule, akikipata akikisoma ni kitu kizuri, na muda sio mrefu kitakuwa kimeingia mashuleni kama Mwenyezi Mungu atakuwa amejalia, kwa sababu niko kwenye marekebisho ya mwisho kwa ajili ya kitabu hiki kwenda kule baraza.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Ni kweli kama umesema, kwa nini Fadhila ya Mfadhiliwa? Nilipokuwa naitazama jamii kama mwandishi, niona jamii kuna changamoto ya upendo. Watu wengi wamekuwa hawapendani, wengine wanaponda wenzao, wengine wamekata tamaa. Lakini nikasema shida ni nini? Nikagundua watu walio wengi hawatambui michango ya wenzi wao, kwa sababu kila mtu alipofika yuko mtu alishughulika akawa vile alivyo.
Sahihi.
Sasa hii unaweza ukakuta inakwenda kwa mzazi na mtoto. Unajua tunapotokea kule chini tukizaliwa, wazazi wanahangaika na sisi mpaka tunafikia mahali fulani.
Ndio.
Lakini nafika mahali ukishakuwa labda bosi, una nafasi fulani, wakati mwingine watoto wanajisahau na wao wanahangaika na ya kwao, wanamwacha mzazi. Hapa utambulisho wa shukurani kwa mzazi unapotea.
Ndio. Unapotea.
Wakati unaona kuona mzee mwingine anasema, bwana nina watoto 8, 9, lakini wako huko mjini huko, lakini hawakumbuki hata chumvi, napata tabu. Bora mwanangu umekuja unisaidie. Lakini hawa ni watoto ambao wamezaliwa na baba na mama ambao wako mahali fulani. Watoto hawa wanakosa ile fadhila ya mfadhiliwa, wanakosa kutambua michango yao. Lakini kuna mwanafunzi na mwalimu. Unajua mwalimu ndio anamtengeneza mwanafunzi akawa nafasi fulani, mwingine akawa hadi kiongozi mkuu kabisa.
Sahihi kabisa.
Lakini wakati mwingine hatuwatambui hata kwamba kuna mahali tulianzia na watu wakawezesha. Nilikuwa nahadisia story moja hapa.
Ndio.
Kuna wakati fulani jamaa yangu aliniambia, bwana, nilipokuwa nimetoka kijijini sikujua naenda Dar es Salaam kwa nani, lakini kuna jamaa jirani yetu hapa, kuna mtoto wake wa kwanza alibahatika kupata kazi, alikuwa engineer fulani mahali fulani mkubwa. Nikaenda nikafikia pale. Unajua maisha katika upambanaji, anayekutoa kwenye hatua fulani anaweza kawa sio wa kwenu, lakini hata jirani au mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo alifikia pale, alinihadisia hali ya mazingira aliyokuwa, alikuwa anachanganyika analala na ile familia, lakini baadaye akaanza kuona kuna umuhimu wa kupata elimu, kusoma na kujifunza na nini, lakini alitoboa maisha kimaisha kutoka pale, akafanikiwa kimaisha kutoka kwenye familia ya jirani. Sawa.
Ndio.
Lakini baadaye siku moja nikakuta kwamba simu inapigwa, namuuliza, bwana vipi?
Pokea simu.
Mbona upokei simu? Ah, bwana hawa jamaa hawa bwana niliwahi kufikiaga mwaka fulani wakati nimetoka kijijini, nilifikia kwao, lakini ni wasumbufu sana hawa. Huyu alishindwa kutambua mchango wa watu wengine kwamba walishughulika wakafanya vile alivyokuwa na mpaka akafanikiwa. Lakini si hivyo tu, najua watu wengine wanaotusikiliza Kuna watu wamewapokea watu wengine mahali pa kazi.
Sahihi kabisa.
Mtu mwingine amekuja ajui kazi, unaambia bwana, huyu ndio mwalimu atakusaidia na nini, anaendelea kumpa experience.
Mm.
Baada ya hapo anampiga majungu aliyomsaidia, anakwama na nini na nini, anashindwa kutambua kwamba mimi leo kuwa mahiri kwenye hii kazi, kuna ndugu fulani ndo akashughulika akawa hivi mpaka mimi nimekuwa hivi.
Mm. Mm.
Naamini right, kila mtu angeweza katambua mchango wa mwenzi wake, jamii ingekuwa na upendo, jamii ingekuwa na mshikamano, amani ingekuwepo kwenye jamii.
Amani pia ndio.
Ingekuwepo, watu wangekuwa wanafurahiana, wanapendana na nini, lakini kwa sababu utambuzi wa kutambua michango ya watu wengine iliyofanya imfikishe mtu awe mahali fulani imekosekana, mambo mengi hapa kidogo yamepungua kwenye jamii, na ndio maana mimi nikaona kwamba ni vizuri sasa niandike kitabu hiki cha Fadhila ya Mfadhiliwa ili kuwakumbusha watu kukumbuka mambo mema waliotendewa au waliofanyiwa na wenzi wao, kuwafanya wawe kwenye hizo nafasi.
Yameharibika.
Sasa hili ni pana, kama nilivyosema, unaweza ukaongea kijamii, lakini kwa wale wengine mimi siko kwenye mlengo huo.
Mm. Ndio.
Hata ikiwa kwenye utumishi, wapo watu wamewekwa na jamii kutumikia watu wengine kwenye taifa, lakini pia wale watu wanaotumikiwa wanahitaji mrejesho fulani, kwamba wamempandisha mtu kuwa mahali fulani. Mrejesho unaotakiwa upatikane kwa yule mtu ni kufanya kile anachopaswa kukifanya kwenye ile jamii. Sasa wengi tumejisahau. Basi nikaona nije na kitabu hiki cha Fadhila ya Mfadhiliwa ili tukuielimisha, ili kuipa funzo jamii iweze kufahamu haya kama tulivyo kwenye kipindi cha Meza ya Funzo. Asante.
Hakika nimejua maana ya fadhila. Hakika wewe pia umejua maana ya fadhila. Fadhila ni swala mtambuka. Jaribu kutazama maisha yako. Wapi ulisaidiwa? Wapi ulipewa msaada? Alafu rudisha kwa wema uliofanya. Hiyo ndo maana ya fadhila. Tutakwenda, tuonane baada ya muda mchache tukiendelea kuchambua maudhui ya kipindi chetu cha Fadhila ya Mfadhiliwa. Karibu sana. Asante.